Unajua kabisa mimi hapa huwa sipendi kukaa. Sijiamini ujue nikikaa hapa.
Sasa wewe unawaza nini? Mimi ndo nimekupigia simu uje, mimi ndo najua kila kitu. Nishaongea na mtu wangu vizuri, najua alikoenda, najua muda anaorudi na tushamalizana naye kila kitu vizuri tu.
Vipi kwanza huyu boya yupo?
Ametoka, ameenda kufuatilia yale masuala kama tulivyomalizana.
Ameenda
Mimi nishaongea naye leo asubuhi kabla hajatoka. Nimeongea naye ndo anaenda kumalizana na hao watu huko. Kwa hiyo kesho jioni anakuja na hela. Yaani ikifika kesho jioni hivi, hela alizochukua huko zote, yani alizouzia hivi vitu vyote hapa hivi, anakuja nazo hapa kama zilivyo.
humu ndani?
Hapa ndani.
Ndani ya nyumba hii?
Ndio.
Okay. Unajua nini? Hapa nimetoka kupigiwa simu na wanangu juu ya South Africa, sawa? Kila kitu kipo clear. Na nyumba ishapatikana East London. Yaani kilichobakia ni mimi na wewe kutoka ndani ya nchi na kuondoka.
Sasa masuala ya kumuua tena ya nini? Wewe shida yetu tunataka hela, aje na hela tuchukue hela tuondoke zetu. Masuala ya kuua tena?
Nini kinakufanya una sita katika swala la kumtupa mtu kama huyu? Au bado unampenda mwanaume wako?
Mimi yaani ningetaka nampenda, hata nisinge kushirikisha wewe nikwambie kuhusu masuala ya hela wala nini.
Okay. Haujui ni nini kilichokufanya uwe humu ndani, si ndio? Nani kakufanya uwe humu ndani? Umesahau kazi iliyokuleta humu ndani? Okay, unaita mapenzi, si ndio?
Sio hivyo.
Muda wa mapenzi.
Sio masuala ya mapenzi. Basi sawa, haina shida. Mimi hiyo kesho jioni karibia kufika, nitakupigia simu. Utakaa zako around alafu utakuja kumaliza mwenyewe.
Sikia, yani kimoja tu. Acha nikuonyeshe mimi nani. Yaani ukishindwa kufanya hichi ambacho kinatakiwa kifanyike huko, basi mimi nitakuonyesha mafia yangu. Nitafanya mimi mwenyewe. Nyama. Vas je mchumba?
Niambie.
Unaniharakisha uje uliponitoa mchongo vipi?
Sio kwamba nimekuharakisha. Yaani kwamba nimeshaongea naye, ameniambia yuko karibu anakuja. Yaani hapo dakika 0 tu naona anaingia. Kwanza wewe usiwaze.
Sikia.
Yaani wewe relax.
Oa, safari leo usiku. Piga ua garagaza. Yaani leo usiku saa 4 usiku nataka tuwe Tunduma. Sawa?
Yaani kama nilivyokuhakikishia jana, hamna chochote kilichoharibika.
Yaani leo ndio siku ambayo nafurahi.
Auntie.
Karibu. Anti karibu.
Asante.
Anti karibu. Naona umekuja tu kimya kimya bila taarifa.
Who's this guy?
Oya. Huu.
Hey, hey, stop talking. Auntie, who's this guy?
Huyu ni jirani tu, amekuja kusalimia.
Jirani. Jirani kwenye nyumba ya anko wangu, mnashikana shikana.
Oya. Huu kiasi kitamu katokea wapi?
Elia.
Auntie. Hey brother, nani kiasi kitamu?
Huyu ni mtoto wa dada yake.
Dogo.
Unajua hapo unaongea kwenye nyumba ya anko wangu. Hauna mamlaka kunijibisha kwenye nyumba ya anko wangu.
Okay. Nisaidie maji. Wewe mimi unanijua?
Sina mamlaka kukujua wewe ni nani.
Huyu kaenda wapi? Au ndio huyo alivyokuja na yeye amemchanganya akakasirika ameondoka.
Wapi?
Oya, sikia. Hatuna muda wa kupoteza, sawa? Hatuna cha kupoteza. Tupo out of time. Sawa. Afu unaona mistake ndogo tu zinataka zitokee hapa. Vipi bosi elewi?
Yule kwani yuko wapi?
Oya, unanichezea au sio? Nimempaisha.
Karibu.
Wow.
Wow, mume wangu karibu.
Niambie.
Safi.
Mambo mzima.
Poa mzima. Vipi, mbona umekuja mikono mitupu tena?
Tukae.
Naona umerudi.
Eh, bana.
Pole na ulikotoka.
Ah, asante.
Vipi sasa, mbona umekuja mikono mitupu?
Vipi? Mbona haraka mama?
Ah, mimi sinajua unakuja mambo mazuri afu nashangaa umeingia mikono mitupu.
Kila kitu kimekamilika. Si umeelewa? Yaani hapa mimi nimekuja, sijaja kukaa. Nimekuja kukuchukua tuondoke. Si umeelewa? Hapo nje nimekuja na gari, hela ipo kwenye gari. Cash.
Hayo ndo maneno sasa.
Sasa je.
Haya, pole na ulikotoka.
Asante. Sasa hapa kinachofuata, beba simu yako. Hapo unachukua bebe chaji tu ya simu. Sawa. Hapa tunaondoka.
Kama tulivyomalizana.
Mazungumzo ya nini mama eh? Mazungumzo ya nini? Nishakwambia maliza biashara.
Mipango imekaa sawa. Hapo ni sisi tu.
Sio sisi. Yaani hapo ni wewe.
Ah, hapo sawa, mambo mazuri.
Yaani nilivyoona tumekaa hivi. Vipi mbona kwa hivyo?